Kama una furaha punga mkono kidogo na umsalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Basi katika siku ya leo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani kwa kuweza kupatia nafasi ya kuweza kuja kumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu si wote ambao wanapata nafasi hii ya kuweza kumwabudu huyu Mungu, haswa katika siku hii takatifu ya ibada. Tunampa Mungu wetu sifa na shukurani na utukufu. Na leo ni siku maalum, siku ambayo tunakumbuka kile ambacho Yesu Kristo alikifanya miaka 2000 iliyopita. Si kwa ajili yangu Emmanuel Rajabu, lakini kwa ajili ya wanadamu wote. Yeye mwanadamu mmoja aliweza kuokoa wanadamu wote katika sayari hii ya dunia. Hakujali wewe ni nani, yaweza ikawa ni maskini ama ni tajiri, yaweza ikawa wewe ni mlemavu wa namna yoyote ile, yaweza ikawa wewe upo katika tabaka la namna yoyote, lakini Yesu alitufanya wote kuwa wanadamu pale msalabani aliposema ya kwamba imetosha, imetosha kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hivyo hizi ni habari za Mwokozi, nami leo ninapenda kushare na nyinyi, nikiendelea pia hata kusema shukrani kwa mibaraka yote kwa ajili yenu. Nitapenda tuweze kuimba wimbo mzuri sana, huo namba 119. Nilikuwa ninasoma huo wimbo na usoma na kutafakari, nikiweza kulinganisha na somo la leo. Nikajaribu kufuatilia historia ya huo wimbo, tutauimba tena. Huwa napenda kuimba, ila leo sitoimba kwa sababu afya yangu sio nzuri kidogo. Wimbo huu uliandikwa na mwanadada mmoja anaitwa Elvan Hall. Yeye alikuwa ni mke wa mtumishi na alikuwa ni binti tu. Alikuwa amekaa katika eneo la waimbaji kama leo, na mchungaji wake wa kanisa alikuwa akifanya maombi ambayo yanamwelekeza kwa Kristo. Badala ya kufuatilia yale maombi, alikaa pembeni akisikiliza kwa makini kile mtumishi wa Mungu alichokuwa akizungumza katika maombi. Na mwisho akaandika wimbo huu vizuri, an organized one. Na baadaye mmoja wa viongozi wa nyimbo, leo niseme kama rafiki yangu hapa, akauorganize vizuri, ambaye ndiyo ameandikwa kwenye huo wimbo, anaitwa John Grape, T. Thomas Grape, akauorganize vizuri. Yesu alilipa bei. Bwana asifiwe. He paid it all. Alilipa bei. Alilipa yote kwa ajili yangu mimi na wewe miaka 2000 iliyopita. Sikumuona mimi wala wewe hukuweza kumuona, lakini Yesu anasema alilipa. Haleluya. Alilipa kwa ajili yangu mimi na wewe, sijalipa chochote. Ndio maana anasema kwenye fungu letu kuu, kabla hatujaimba huo wimbo tulisome kwa pamoja tena, waraka wa kwanza wa Pita, nitafafanua zaidi baadaye, sura hiyo ya kwanza mstari wa 18 na 19. Kama umepata sema amina. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa, si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu ndiye ambaye mchana huwa leo Nitazungumza habari zake za ukombozi. Na kwa hivyo tuimbe huo wimbo beti kama mbili hivi. Taomba wale waongozaji, Hasani hapa usaidie huo wimbo. Tuimbe vizuri, utafakari moyoni. Bwana asifiwe sana. Tafakari huu wimbo vizuri. Iweze ikawa ndio ubiri kabisa, limetosha kwa siku ya leo. Alilipa bei. Yesu anasema, huyo Yesu. Huyu dada alipokuwa anauandika huu wimbo alitafakari sana maneno ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kiwemo Yohana sura ya kwanza na mstari wa 29. Habari za mwanakondoo. Tuimbe huu wimbo. Beti la kwanza, la pili na tatu.
Yesu anasema, tuimbe kanisa wote.
Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei nawi mwanae, dhambi ilitiawa aliondoa. Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei nawi wanae, dhambi ilitiawa aliondoa. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru sana katika siku ya leo takatifu ya ibada. Ninaomba Mwenyezi Mungu niweke msalabani, nisionekane mimi, ila wewe mwenyewe ukaweze kuonekana katika siku hii takatifu. Uzungumze nasi kupitia neno lako hili takatifu, liweze kutuponya siku ya leo na liweze kutubarikia na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Hata tutakaposhiriki meza hii takatifu, Bwana, ninakusihi Roho wako Mtakatifu aweze kuyaongoza yote, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Peter, mwandishi wake ni Peter mwenyewe, aliandika mwaka wa 60 na 63, na aliandika akiwa Rumi, na alisaidiwa na Silas. Waraka huo wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 12. Silas, ama kwa kizungu, hiyo ni lugha hiyo kwa kizungu, wengine wanaita Silvanus, alikuwa ni mmoja wa wajumbe ambao walichaguliwa kwa baraza la wazee Yerusalemu kwenda kuwakilisha Asia Minor, especially katika makanisa haya yaliyoko Uturuki. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 na mstari wa 22. Na kwa hivyo Peter mwenyewe anasema waraka huo wa kwanza 5:12 kwa usaidizi wa Silvanus ama Silas kwa bracket, ambapo ndipo walishirikiana kuandika. Lakini waandishi wengi wanasema kitabu hiki Kina mchanganyiko wa lugha, ingawa lugha halisi inayojulikana ni ya Kiyunani, lakini kuna mchanganyiko wa lugha ya Kiebrania. Na kwa nini Peter aliandika kitabu hiki? Hilo linaweza likawa swali. Unaposoma Biblia ni muhimu ukajiuliza maswali, kwa nini Peter ama kwa nini mwandishi fulani anaandika kitabu hiki? Na nani aliwaandikia? Aliwaandikia Wakristo waliokuwa wanaishi Asia Minor, katika milima ya Taurus, kaskazini ya milima ya Taurus. Leo tunaita nchi ya Uturuki. Nchi ya Uturuki. Nchi hii ya Uturuki kimsingi ilikuwa ni taifa la Kikristo. Lakini leo nataka upige picha, si tena taifa la Kikristo. Si tena taifa la Kikristo. Katika nchi hii ya Uturuki ndipo ambapo kulikuwa na miungu ya kwanza ya kike, miungu Artemis, watu walikuwa wakiabudu. Na Paulo alikemea sana katika hii miungu. Lakini wakati fulani walitaka kumuua Paulo. Soma habari hiyo kitabu cha Kutoka, Matendo ya Mitume sura ya 19. Wakristo hawa walikuwa wakikabiliwa na mateso ya Kikristo yaliyokuwa yakiongozwa niseme na utawala wa Rumi, haswa Nero. Alikuwa akiwachoma Wakristo, akiwatesa Wakristo, na wakati fulani walikata tamaa, kama ambavyo hivi karibuni tutakuja kukata tamaa wengine hapa, tutamwacha Yesu Kristo kwa sababu ya mateso. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sioni yoyote hapa. Bwana asifiwe. Na theme kubwa ama moto wa kitabu hiki, Yesu ni tumaini lililo hai. Bwana Yesu asifiwe. Waraka huo huo wa kwanza wa Peter sura ya kwanza na aya 3 na ya 4 anasema amezaliwa kiumbe kipya, a new living hope has been born, Jesus Christ. Huyu ni mpya, huyu ni special, huyu ni mpya, uzao mteule. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mpya, safi, hana mawaa, hana uongo ndani yake, hana unajisi, amezaliwa. Na kwa hivyo anawaambia Wakristo, msikate tamaa, muaminini huyo. Kwa nini? Kwa sababu amejaa neema na kweli, kwa sababu ni tumaini lililo hai. Ndio maana anawaambia sasa, angalieni, mpo katika taifa hili la Uturuki, mpo hapa Asia Minor, angalieni kule Kristo alipowatoa. Bwana asifiwe. Angalia alipowatoa, wengine ni Warumi, wengine ni Waturuki, wengine si wa Irani, wengine si wa Syria, wengine ni wakina nani. Wote mmekusanyika hapa wa mataifa. Angalieni, mlikuwa na miungu yenu kule, kulikuwa na miungu ya Warumi mkiabudu kule, mlikuwa mkiabudu miungu ya Wayahudi kule, mlikuwa mkiabudu miungu ya kila namna, ila leo sasa, remember, leo nataka niwakumbushe habari za Mwokozi huyu mpya aliyezaliwa. Anawaambia mstari wa 18, sikilizeni nanyi wa Kristo, haleluya, nanyi wa Kristo mfahamu kwamba I want to let you know, Bwana asifiwe, kwamba ninyi mlikombolewa. Hilo ni neno kubwa sana, mlikombolewa.
Mlikombolewa? Ehe. Mlikombolewa si kwa vitu, si kwa miungu ya Artemis, si kwa miungu ya Warumi, si kwa chochote katika sayari ya dunia, maana hivyo vyote vinaharibika, perishable things. Si kwa fedha, si kwa dhahabu. Maana wako ambao walikuwa wananunua wokovu kwa njia ya fedha, wananunua wokovu kwa njia ya dhahabu, wanatoa kwa miungu yao. Wengine walikuwa wanatoa hata watoto wao kafara, wengine walikuwa wanatoa kila namna ya miungu kwa miungu yao. Lakini anasema si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofanya nini. Bwana asifiwe sana. Hii ni Injili, Injili ya Mwokozi. Mwenendo usiofaa, wizi, uovu, sengenyaji, uchawi, miungu ya kigeni, vyote hivyo Yesu alituondoa katika hivyo vyote. Bwana asifiwe sana. Akasema mimi nasema hivi, kumbukeni, ndio hakuna tena, hakuna tena wokovu katika hilo. Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni Yesu Kristo aliye hai. Ni Yesu Kristo aliyeharibu miungu yote, ambaye alizaliwa maskini kabisa. Biblia inasema alifanyika kuwa maskini kwa ajili yetu. Alifanyika kuwa mdhambi kwa ajili yetu. Alifanyika laana kwa ajili yetu. Alipigwa na kusulubiwa na kujeruhiwa, si kama unavyoona kwenye video ile. Alifanyiwa yote siku ile ya Ijumaa kwa ajili yangu mimi na wewe. Hatukumuona, lakini kwa imani tunao uhakika ya kwamba jambo hili lilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tunao uhakika ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kweli alisulubiwa kwa ajili yetu. Ndio maana anawaambia mstari wa 19, na usikilizeni, kwa sababu mnapitia changamoto nyingi. Pengine wengine mshaanza kumkimbia huyu Mungu, mmeanza kuitafuta fedha yenu na dhahabu zenu, mmeanza kwenda kwa miungu migeni ya Asia, mmeanza kukumbuka mila na desturi zenu, mmeanza kurudia desturi zile za zamani. Yeye anawaambia, sikiliza, ni kwa damu ya Yesu peke yake. Ni kwa damu ya Yesu peke yake. Ni kwa damu ya Yesu peke yake. Na hii damu ya Yesu, unapoitaja damu ya Yesu, rafiki yangu, nguvu zote za giza zinateketea. Unapoitaja damu ya Yesu, nataka nikueleze, familia zinapona. Unapoitaja damu ya Yesu, haleluya, magonjwa yanakauka. Unapoitaja damu ya Yesu, waliopotea wanarudi. Unapoitaja damu ya Yesu, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, waliodharauliwa wanapata kupata heshima, waliokuwa chini wanainuliwa juu. Unapoikubali damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, inakusafisha na uchafu wote. Ndio maana huyu dada Elvina 1865 akatafakari huu wimbo, Bwana asifiwe. Akasema Yesu alilipa yote. He paid He paid it all free of charge. Hauhitaji chochote. You don't need to pay anything. Free of charge. Alisema imetosha. Yeye aliwafanya wanadamu wote kuwa wanadamu halisi. Aliwaunganisha mataifa yote. Akasema it is over. It is finished. Njooni nyote niwasafishe kwa damu yangu, damu ya thamani ya mwana kondoo. Njooni, njooni nyote. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu, nataka nikwambie, ukimwamini huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, analeta furaha ya kweli, analeta amani ya kweli, analeta uwezo wa ajabu wa kweli. Haijalishi unapitia wapi, Yesu anasema katika haya yote nitapita pamoja na wewe. Haijalishi uko katika hali gani, umekosa chakula, Yesu anasema atakupa chakula cha uzima. Haijalishi umekosa mavazi, yeye anasema atakupa vazi la uzima. Haijalishi una kiu, yeye anasema mimi ninayo maji ya uzima, yenye kiu ya haki atakuponya. Haijalishi ya kwamba leo utalala, Yesu anasema mimi nitakufufua, maana ninazo funguo za mauti na kuzimu. Huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ndiye ambaye leo tunakwenda kushiriki huduma hii takatifu. Miaka 2000 iliyopita, kabla ya kusulubishwa kwake, aliwachukua wanafunzi wake kwa upendo mkuu wa ajabu. Ndio maana anasema na yeye mstari wa 22 sura hiyo hiyo anasema, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli katika kuufikiria upendo, upendano wa ndugu usio na nini na unafiki. Akawachukua wanafunzi wake. Ni Yohana Mtakatifu sura ya 13. Akawachukua wanafunzi wake, kiwemo Peter, kiwemo na nani huyu Yuda, na wengine wote walikuwa hawaelewi kile Yesu anakitenda. Lakini Yesu kwa upendo mkuu akawaosha miguu. Bwana asifiwe. Kwa upendo mkuu akawaonyesha mfano. Ilikuwa ni kielezo, sio halisi. Leo tunaenda kushiriki hii meza. Hebu Bwana atusaidie kwa Roho wake Mtakatifu. Atusaidie kwa Roho wake Mtakatifu. Rafiki yangu, kuna nguvu katika damu ya Yesu. Kuna nguvu katika mwili huu wa Kristo. Kuna nguvu, kuna uwezo wa ajabu. Ngoja nimalize tu nitoe kisa cha halisia, maana leo nisingependa kuzungumza sana kwa sababu ya hii siku. Mwaka fulani 2004 nafikiri, nilikuwa kwenye maombi. Zungumza uwezo wa damu ya Yesu na jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa kwenye maombi siku, kuna wakati kulikuwa na mikesha ya maombi. Mimi nilikuwa napenda mikesha ya maombi, napenda mpaka leo huwa naomba mwenyewe. Nilikuwa kwenye maombi usiku pale Manzese, nikaomba, katoka tu nje kuomba, lakini nilipomaliza kuomba nikapigiwa simu, mdogo wako amepata ajali na ndugu yako wa karibu. Nikasema, what is this? Yesu amepata ajali usiku, alikuwa anaendesha gari, lakini kwa bahati nzuri mdogo wangu na ndugu yangu wakaokoka. Na walipookoka kufuatilia vizuri, kwa sababu huyu mdogo wangu alishaamua kuwa Mkristo, ndugu yangu nikafuatilia, walikuwa wanasema wanataka kumtoa kafara, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo, Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu, yule mdogo wangu mpaka leo yuko hai. Yule mdogo wangu mpaka leo ni Mkristo. Yule mdogo wangu mpaka leo anampenda Yesu. Nataka niwaambie, katika damu ya Yesu, unapoomba Bwana anatenda makuu. Unapoomba kwa nguvu ya jina la Yesu yako mengi sana. Lakini nataka huyu Yesu mpende, huyu Yesu mpokee, huyu Yesu mfanye kuwa sehemu, si sehemu tu ya maisha yako, mfanye kuwa tawala maisha yako.
Alisema, alikuwa anasoma wiki hii, kuanzia wiki iliyopita na wiki hii, napenda kusoma sana. Muda mwingi natumia sasa hivi kusoma sana. Anasema, hebu mimi nitoke, Yesu utawale maisha yangu yote. Mimi nitoke, wewe utawale. Kwa maana mimi, wewe Yesu uongoze kila kitu. Uondoe miungu yote migeni ndani yangu. Uondoe kila ambacho hakistahili ndani yangu. Uyatawale maisha yangu, uondoe, unifinye finye kila kitu. Kama Yeremia aliposema utufinyange. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo hebu tafakari hizi habari za huyu Mwokozi. Hizi tu si za kusimulia. Mungu anataka uyasimulie matendo yake makuu leo. Wapendwa, niwakaribishe siku ya leo tukiimba huo wimbo mtakatifu tena. Yesu anasema alilipa bei. Alilipa bei. Tuimbe tu pole pole tunapoenda kufunga ombi la mwisho. Huu wimbo ni mzuri sana, utafakari, utaimba beti lote. Najua niko on time. Yesu huyu anatupenda sana wapendwa. Bwana asifiwe sana. Mtumaini Yesu ni mzuri sana. Nina zaidi ya miaka 16, namfahamu vizuri. Namfahamu kwa maisha yangu halisi na namfahamu kwa maisha ya familia yangu. Najua anavyotenda. Imba wimbo ukiutafakari tunapokwenda kwenye huduma hii takatifu. Na usijaribu kuikimbia hii huduma, maana haihitaji msafi, inahitaji mchafu asafishwe na Yesu. Bwana asifiwe. Usikimbie.
Yesu anasema.
Baba yangu, ninakushukuru. Ninaomba mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.